Kwa sababu tutapitia kwanza then nitakupeleka nyumbani, sawa?
Yeah, poa, utakuta kwenye gari.
Yeah, take care. Raymond. Uko kitambo eh?
Ya, nimefika muda mrefu. Kuja mpaka mlangoni nikakusikia unaongea, sikujua kama uko na dem ndani, kwa hiyo kaona nikukaushie tu. Kwa hiyo ndo demu umejifungia naye siku tatu ndani, sio?
Kwani vipi? Bora unaonaje?
Ujishtukii.
Ah, unajua kuku wa kienyeji, sio unajua kuku wa kienyeji nini sio? Kitu halisia nini?
Unless tuambiane ukweli kwamba ulivyokuwa naye ulikuwa unavuta hisia za watu wengine. Kwa sababu tusidanganyane bwana, hamna mwanamke pale. Hamna mwanamke bwana.
Ah. Uko unaonaje kwani?
Tamaa gani? Si bora mwanangu ungenichukua mwanao tu tukalala wote.
Acha mambo yako bwana. Wewe sometimes mambo kama hayo ajali tu unajua. Sio unajua sasa stari siku ishapita kwani vipi?
Kwa fresh na usingizi kwa unapata.
Ah, usingizi. Ah, poa ya.
Kwa sababu ana mzigo.
Ah, fresh.
Mkaoge bro.
Nishaoga, kwani bwana vipi? Nishaoga.
Vipi baby? Kichwa kikumi?
No. Yesu sifanyi tu.
Sawa. Ah.
Sawa.
Take care.
Msichana ndio nimemwona jana, alivaa topu ya kijivu na pete nyeusi. Yumo ndani, ila alikuja na mtu.
Tunakuomba ushirikiano wako. Huyu mwanafunzi, huyu msichana ni mwanafunzi na leo ana siku ya tatu hajaonekana kwao. Hivyo inasemekana kwamba yuko hapa hapa.
Mwanafunzi?
Ndio.
Ndio, ni mwanafunzi dada, na mimi huyo binti ni mwanangu, ana siku ya tatu hajaonekana nyumbani na shule hayupo. Nahitaji ushirikiano wako.
Si hatukujua kuwa ni mwanafunzi, ila ngoja nikuonyeshe chumba unacholala.
Sawa, tutashukuru.
Ha? Lydia, siamini macho yangu. Siku zote nakutafuta, kumbe uko hapa. Pele, usipandishe hasira zangu. Uko na nani hapa? Nakuongea na wewe, uko na nani hapa?
Lydia, umekuja na nani hapa ndani? Wewe kama mwanafunzi. Jina lake ni nani? Anaitwa nani? Hebu mseme huyo mshenzi aliyekuleta hapa ukasahau hata shule na kwenu nakaa hapa siku tatu zote.
Huyu kashakubuhu, hataki kumtaja huyo mshenzi. Sasa apelekwe polisi akasokotwe kidogo ili apate adabu. Fanya haraka uinuke uvae nguo.
Humu ndani kuna mwanafunzi ameibiwa. Tunataka tubaini kujua kama ni wewe au sio wewe.
Hapana, sio mimi.
Kwa nini umefika haraka muda tangu?
Na mambo yangu tu. Hapana.
Basi tutakubaini kwamba zako ndio kwako mwenyewe.
Lakini afande,
Hakuna cha lakini.
Aya, mbona nitoroka jamani, mwezi bado nakuhitaji.
Sasa samahani. Samahani kwa mkubwa wote. Ila tupo katika kazi yetu. Tunapokuwa tunabaini kwamba kuna matatizo yanatokea, ni lazima tuweze kudhibiti, tuweze kupata.
usijali bwana afande, kwa kushukuru.
Nimekokoa sasa hivi. Sio utanilipaje deni langu? Singe unakuwa makini unaangalia background ya mtu. Sio mnachukua tu unaenda kulala nao.
Sasa hizi. Nimeokoka kwenye tundu la sindano. Sijui ingekuwaje sasa hivi. Sasa hivi inatakiwa kuwa makini zaidi. Na pengine Mungu kuna sehemu anataka kunielekeza ila sipajui. Kwa nini ameniokoa kwenye msala kama huu? Au roho ya Jessica bado inanikumbusha? Hakuna namna sasa. Nitamtafuta huyu mtu nimjue. Nikikutana naye nitajua namna ya kuongea naye.
Goodbye, Miss Finance. Unakumbuka na deni langu?
Kwa hiyo Laura, unataka kuniambia kwamba unanifanyia blackmailing?
No. Hapana, siwezi. Kuwa na amani. Kwanza msichana mwenyewe ukakataa kukutaja. Usiogope.
Wewe umejuaje?
Ila sio swali ya kuniuliza. Ungeuliza polisi wamefikaje pale. Ile ingekuwa swali nzuri zaidi. By the way, hautaki kulipa deni langu. Mama nilipe mimi mwenyewe. Siku njema. Good day.
I am broken. There's a stranger on the phone. Something's missing.
Mimi pia naliona hilo kwangu na mimi nitakuwa mke wangu. Okay. Guys, mmefika saa ngapi hapa?
Tupo muda mrefu sisi.
Habari zenu?
Salama.
Nzuri.
Beni. Beni. Nitakupigia nikishafika nyumbani.
Ah, okay. Wasalimie.
Kwa naona mmeamua kutukimbia sisi kwa muda wa mwezi mzima takriban, eh? Kumbe umejifungia ndani na mtoto wa kilokole, si ndio?
Wewe umejua kama ni mlokole?
Si anaonekana tu.
Mzee hilo anaonekana kabisa mtoto wa kilokole yule.
Acheni hizo bwana.
Unajua nini? Beni yule mtoto wa mchungaji Rio. Yaani umeamua kupiga mtoto wa mchungaji.
Ah.
I know, come on.
Yaani unajua, yaani mmeamua ni yaani kukuza mambo ni kunitishia tishia na kama nitaogopa kidogo.
Tatizo lako mshikaji wangu unajichukulia poa, lakini mimi nakwambia hayo sio maisha. Jiangalie sana kwa sababu unajiongopea wewe na unamwongopea yule binti. Wewe na yule ni vitu viwili tofauti, hamwendani kabisa. Lakini nashangaa mshikaji wangu, kwani unashindwa kujitambua? Kwani unarukaruka? Kwani unashindwa kujipanga ukaamua kufanya maamuzi yako ambayo yanakuwa ya uhakika, sahihi? Mimi wanangu, niseme ukweli tu, nimechoka kuzungumza. I'm very disappointed.
Labda mzungumze nyie.
Ila mimi kwa hilo hapo nakubaliana na Raymond. Anaongea ni ukweli kabisa. Kwa sababu wewe ni sawa na yule wounded buffalo. Mbona umeumia, una kidonda, kwa unatafuta sehemu ya kuponea. Ila jaribu kufanya choice moja, make the right decision, kwa sababu unachokifanya kama nilivyoongea sio kitu kizuri. Believe me, sio kitu kizuri.
Mara nyingine mimi naona labda unajua mimi kitu ambacho kinanichanganya ni kitu kimoja. Si kwa nini huyu jamaa anafanya vitu vya namna hiyo. Sijui ni kwa sababu labda ya situation alizozipitia, sijajua, kwa sababu kila siku anazidi kufanya vitu ambavyo hata hastahili kuvifanya.
Yaani kiukweli leo mmeniamulia, maana ni mmeamua kunichana ni mpaka naona kama naona kama maini yani.
No, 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 come on man.
Asante sana mzee.
Tayari kweli. Kwa hiyo mwanangu, unataka kuniambia huu mwezi mmoja kwako umebadilisha kila kitu, sasa hivi umekuwa mtulivu, sio?
Nadhani sana tunaona. Mimi bwana naamua kutulia, lakini kitu ambacho nachokishangaa sana, always unapenda sana niongelea mambo yangu azifu unayajua sana.
Nazungumza kwa sababu nakujua, kwani kuna yaani mimi nakujua wewe kuliko wewe unavyojijua mwenyewe.
Hamna mtu asiyejua. Mzee ntantalia. Lakini mimi nafikiri tuongee ukweli. Wewe kubadilika Beni, sidhani kama hicho kitu kinawezekana ndani ya mwezi mmoja.
Uongo.
Labda kama yule na amekuelewa ameamua kukuvuta jirani, lakini otherwise sidhani kama unaweza kuwa mtu wa aina hiyo.
Kauzi tu.
Unajua nini? It's very possible ikawa ndo hivyo. Kwa sababu na wenyewe walokole ni binadamu kama binadamu wengine, na wenyewe wanatamani ile kitu. Unajua wanataka hapo wanatamani. Umeona eh?
Natamani ile kitu hiyo. Acheni bwana. Unajua sipitishe ukweli. Sipitishe ukweli na.
Hello. Mambo. Salama, karibuni.
Salamu za kwako.
Karibuni mkae. Njoo mara moja.
Sasa nikwambie ni kwamba nataka nipige hapa hoteli. Ila je, mimi nitamuoa.
Nataka upige hiyo.
Nataka nipige kimya kimya, ila je nitampiga lazima nioe.
Sasa hayo ndo maisha yako. Achana na kuigiza kujifanya mlokole, mambo gani? Eh? We ishi maisha yako, enjoy maisha, kula maisha basi.
Hamna, unajua hii
Lakini kuigizia sisi we mlokole na nini? Kula mzigo, enjoy maisha. Ndio hiyo, huyo ndo wewe Beni. Sawa?
Ila issue inaishia hapa kimya kimya yule.
Wewe usijali.
Au vipi?
Lakini usijibane bane, jiachie.
Au
Unaonekana kama moja kutoka una.
ulijuaje? Kama kweli.
Halo? Sylvia, mambo? Mwenzangu mama mdogo, kila nikitaka kuondoka ananizuia. Ndio leo nimeruhusiwa ndugu yangu, narudi mjini. Msiba? Msiba wa nani?